Na Wakenya wanne walihukumiwa kifungo cha maisha nchini Sudan Kusini na sasa familia zao zinahangaika kila kukicha wakienda kwenye ofisi za Wizara ya Nchi za Nje kwa matumaini ya kuwaokoa kutokana na kifungo hicho, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Hussein Mohamed.
Wanasema maisha ni safari isiyokuwa na likizo wala mapumziko, lakini safari ya Wakenya wanne katika taifa la Sudan Kusini imegeuka masaibu. Kifungo cha maisha si habari njema kwao na familia zao. Uchungu wa mama huyu unaweka bayana taswira ya simanzi iliyokumba familia za wapendwa wao walio Sudan Kusini. Tarehe 29 mwaka uliopita, Wakenya Anthony Kea, Boniface Muriuki, Ravi Gadga na Anthony Mwadime walifungwa na mahakama ya Sudan Kusini mjini Juba kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha shilingi milioni 14, madai ambayo wamepinga.
Hata wakati ule walipofungwa hiyo life, tulienda huko siku hiyo hiyo, wakatuambia watatufanyia kidiplomasia. Mpaka wa leo hatujui diplomasia inachukua how long.
It's so bad and so embarrassing because I can't even, I myself, be proud of my country because we've really tried. We've really tried and there's nothing concrete that has come out of it.
Familia zao zikikosa macho ya huruma kutoka kwa afisi za Wizara ya Mambo ya Nje.
We ended up going on a hunger strike in October last year outside Foreign Affairs, pleading to our minister that she needs to give us some information, or rather she needs to bring these people back home. She met with us and she assured us that she would take 2 weeks using diplomatic channels and bring our people back home. But her only plead was that we should stop our media campaign. She said the use of media is actually jeopardizing the lives of our people. And we didn't want anything to happen to our people, so we stopped.
Madai ya wakili na hata mashahidi kutishiwa yalijiri.
The first human rights violation was that they were never allowed an audience with their own lawyers. They were kept in custody of the complainant. Upon several requests of our lawyer to be taken to prison, they were denied. They were still being tortured where they were kept.
Kampeni za mitandaoni pia ilionekana kutishiwa na afisi ya mambo ya kigeni.
1.5 years later, nothing has been done. And in fact, as we speak, the Foreign Affairs Ministry Twitter handle has just blocked the Twitter handle of the Free South Sudan 4. So we do not understand.
Zaidi ya mwaka mmoja baadaye, wengi wao wamesalia tu na ombi moja.
My appeal is to the head of state here, His Excellency Uhuru Kenyatta. I need his direct intervention. It has come to a stage where none of us can be able to assist these boys. I visited them and they're in very poor conditions. People are suffering from typhoid, they have malaria, they've not been eating well.
The government is not doing much. In fact, what the government is doing is telling them not to speak about it. We're wondering what relationship the government of Kenya has with Southern Sudan, because they speak. Currently, the Southern Sudan government is supporting Amina's bid for the AU chair. If they can be speaking about that, why can't they speak for these four Kenyans?
Kwa sasa wanasema sio matumaini tu, hata imani wanaendelea kukuza, wakitaraji wapendwa wao waliofungwa maisha katika jela za Sudan Kusini watarejea. Hussein Mohamed, KTN Leo Wikendi, Nairobi.